Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, wa ba'd. Babu fi tahwili alqiblati an ash-shami ila al-Kaaba. Leo insha Allah taala tutaanza mlango wa 67, mlango unaozungumzia kuhusu kubadilishwa kibla kutoka kuelekea Sham ambao ni kuelekea Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, hadi kuelekea Baitul Haram Al-Kaaba. An Bara'in ibn Azib radhiyallahu anhu qala sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Baitil Maqdis 16 shahran. Anasema Bara ya kuwa radhiyallahu anhu aliswali pamoja na Mtume wakiwa katika swala zao wanaelekea Baitul Maqdis kwa muda wa miezi 16, na katika baadhi ya riwaya miezi 18 kama ilivyokuja katika Imamu Nasai akasema kuwa sallaina ma'a nabii nahwa Baitul Maqdis 16 shahran au 17 shahran. Kwa hivyo ilikuwa ni kama miezi 16 au miezi 17. Naam. Hatta nazalatil ayatu, mpaka ikateremka aya allati fil Baqara, aya iliyopo kwenye Suratul Baqara. Allah anasema kwenye aya hiyo, wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na popote mlipo, popote mtakapokuwepo, fawallu, elekezeni, wujuhakum, nyuso zenyu, shatra, kuelekea Kaaba. Fanazalat ba'dama salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, hii aya iliteremka baada ya kuwa mtume alikuwa ashaswali. Fantalaqa rajulun min alqaumi, akaondoka mwanamme fulani katika wale walioswali na mtume, na kisha aya hii ikateremka, akasikia kwa aya imeteremka. Hasa huyo mtu kisha akaondoka akaenda. Famarra binasin min al-ansar, huyo sahaba mwanamme baada ya kupata habari hiyo akaenda akapita karibu na watu fulani wa Kiansar, wa hum yusallun, na hao watu walikuwa wakiswali. Fahaddathahum bilhadith, akawahadithia hadithi hiyo, akawaeleza habari hiyo ya kuwa kuna aya imeteremka na aya hiyo inaamrisha Waislamu wote wanaposwali waelekee Kaaba na wala wasielekee Baitul Maqdis. Kisha alipoeleza hivi, fawallau wujuhahum qibala albaiti, hapo hapo katika swala, ndani ya swala wakageuka na kuelekeza uso wao upande wa Al-Kaaba. Amepokea Az-Zubair ibn Bakar fi akhbari al-Madina an Uthman ibn Abdurrahman qala. Hii ni hadithi ambayo naisoma tu kwa ajili ya faida iliyomo, ingawa kwenye kitabu haipo. Sasa qala, alisema kana Rasulullah, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha qama yusalli, pindi atakapokuwa amesimama na swali, intadhara amra Allahi, alikuwa akingoja amri ya Allah, angalau amri hiyo ishuke, amri ambayo itamruhusu na itamfanya aelekee Kaaba badala ya kuelekea Bait Maqdis fil qibla. Kwa hivyo alikuwa akingoja amri ya Allah kuhusu kibla. Wa kana yafalu ashiyaa lam yu'mar biha, naye alikuwa akifanya mambo ambayo hajaamrishwa afanye vipi, walam yunha, na pia hajakatazwa asifanye vipi.
Walam yunha anha min fi'li ahli kitabu, alikuwa akifanya kwa kuwafata wale watu wa kitabu, yani Mayahudi na Manaswara. Hii hadithi inamaanisha kuwa mwanzo wa mtume kwenda Madina ilikuwa ikiwa kuna jambo ambalo hakuna wahi umemteremkia ya kuwa afanye hivi ama asifanye hivi, alikuwa mtume hilo jambo analifanya kama wanavyolifanya Mayahudi. Hiyo ndio maana yake. Kwa maana hiyo ni kuwa sasa habari ya kibla mtume alikuwa hajaambiwa ya kuwa aelekee wapi, na kwa maana hiyo sasa ndio akawa mtume ameamua kuwa aelekee wanakoelekea Mayahudi, ambako ni wapi? Huko Baitul Maqdis. Naam. Fabainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli adh-dhuhra fi masjidihi. Sasa alipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakati fulani anaswali swala ya dhuhuri ndani ya msikiti wake wa Madina, qad salla rak'ataini, tayari kwa hakika ashaswali raka mbili. Idh nazala alayhi Jibrilun, pindi akamteremkia Jibril. Fa ashara lahu, Jibril akamuishiria na mtume yuko ndani ya swala, ansalli ila albaiti, ya kwasa swali ukiwa unaelekea Kaaba. Wa salla Jibrilun ila albaiti, na pia Jibril akaswali akiwa ameelekea Alkaaba. Wa anzala, na kisha Jibril akateremsha aya hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema qad nara taqalluba wajhika fi samaa, yani bila shaka kwa hakika tunaona kugeuza geuza uso wako fi samai, ukielekeza uso wako mbinguni, ishara ya kutaka kubadilishiwa Alkaaba kutoka kuelekea Baitul Maqdis angalau uelekee Alkaaba. Allah anasema falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, kwa hakika tutakufanya uelekee kibla ambacho utaridhika nacho. Fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako upande wa msikiti wa Makka ani Kaaba. Wa haithuma kuntum, na popote mlipo, fawallu wujuhakum shatra, elekezeni uso wenu upande huo. Faqala almunafiqun, sasa aya hii ilipoteremka wale wanafiki ndani ya Waislamu wakasema, hanna Muhammadun ila ardhihi wa qaumihi. Wale wanafiki wakasema, ionekana Muhammad amejiliwa na hisia za kupenda ardhihi, ardhi yake, yani penye alizaliwa Maka huko, wa qaumihi, na pia watu wake. Haya ndio maneno ya wanafiki, wanasema eti ndio sababu ya mtume kuacha kuelekea Baitul Maqdis na akielekea Kaaba, eti kwa sababu ameona kuwa yani ile ardhi penye amezaliwa katika moyo wake ana upendo wake umemjilia na kuona kuwa afadhali adhihirishe hayo mapenzi kwa kuelekea huko, na pia mapenzi ya watu wake katika moyo wake yamemjilia, akaona kuwa adhihirishe hayo mapenzi kwa kuelekea huko penye kuna Alkaaba na penye kuna watu wake. Maneno ambayo si ya kweli, maneno ya wanafiki. Waqala almushrikuna, na wale sasa washirikina ambao ndio wale makureishi wale wa Maka wakasemaje? Arada Muhammadun an yaj'alana lahu qiblatan, Muhammad ametaka kutufanya sisi ndio kibla. Wayaj'alana lahu wasila, na ametaka kutufanya sisi tuwe ndio wasila yake. Wa arafa anna Dinana ahda min dinihi, na ashatambua na kujua ya kuwa kumbe dini yetu ya kuabudu masanamu ndio dini ambayo ni ya uongofu zaidi kuliko dini yake. Ndio sababu sasa ameamua kuelekea huku penye tuko, kwa kuishiria kuwa sasa ashasalimu amri. Maneno ambayo hayana ukweli wote hata kidogo. Waqala alyahud lilmu'minin, na wakasema Mayahudi kuambia waumini, ma sarafakum ila Makka, ma sarafakum ila Makka wa tarkikum bihi alqibla qiblata Musa wa Yaqub wal anbiya'i wallahi in antum illa tuftanun. Mayahudi jambo hilo liwaudhi sana, ya kuwa sasa mtume ameacha kuelekea kibla penye wanaelekea hao Mayahudi na badala yake sasa anaelekea Kaaba. Hilo jambo likawaudhi, wakasema ma sarafakum, ni kipi kilichowabadilisha na kuwatoa nyinyi ila Makka, kikawabadilisha kuwafanya sasa mtoke, ani muelekee Makka, kilichowageuza nyinyi na kuwafanya mbadilike sasa muelekee Makka. Watarkikum, na kikawafanya muache alqibla, kuelekea kibla ambacho mlikuwa mkikielekea tangu hapo mwanzo, kibla ambacho qibla tu Musa ndio kibla ambacho alikuwa akielekea Musa huko akiswali, wa Yaqub, na hata Yaqub alikuwa akielekea huko akiswali, wal anbiya'u, na hata manabii wengi walikuwa wakielekea huko akiswali. Kwa hivyo wakasema hivyo qibla tu Musa wa Yaquba wal anbiya'i. Kisha wakasema wallahi in antum illa tuftanun, antunapa na Allah si vinginevyo isipokuwa nyinyi ani mmefitiniwa. Waqala almu'minun, na wakasema waumini, laqad dhahaba minna qaumun matu ma nadri akunna nahnu wa hum ala qiblatin. Sasa wale Waislamu ambao wana imani na hao hawana shida na kule kuenda, yani kule kubadilishwa kuelekea kibla cha Maka, hao hilo jambo likawa kwao ni sawa tu. Kwa sababu ya nini? Ya kuwa kile kilichowafanya waelekee huko ndio hicho hicho kiliwafanya waelekee huko, kwa kuwa yote ni wote ni mwongozo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kile ambacho kiliwatatiza ni hichi, wakasema laqad dhahaba minna qaumun, kwa hakika kuna watu kati yetu wameondoka, yani kumaanisha kuwa matu, walikufa. Ma nadri, na sisi hatujui. Akunna nahnu wa huma ala qibla, je, tulikuwa sisi pamoja na hao kwenye kibla ambacho ni cha sawa au la, ama tulikuwa sisi kibla ambacho tunaelekea si cha sawa? Kwa hiyo kumaanisha kuwa muda wote wote tulikuwa tunaelekea kibla na kumbe ilikuwa haifai tuelekee huko. Sasa itakuwaje wale waliokufa? Wamekufa akiwa bado wanaelekea hicho kibla, hawakuwahi kupata kuelekea kibla hichi kipya. Kwa hivyo wakawa wanaulizia kuhusu hukumu ya wale waliokufa itakuwaje. Fanzalallahu, Allah akateremsha aya hii, sayaqulu sufahau minan nas, watasema wale wapumbavu katika watu. Ma wallahum, ni kipi kilichowageuza, an qiblatihim, wakatoka kutoka kwenye kibla wakakiacha kile kibla, allati ambacho kanu alaiha, walikuwa wakielekea kibla hicho. Qul, Allah akasema, e Mtume, sema waeleze hao watu wote, lillahi almashriqu walmaghrib, mashariki yote ni Allah na maghribi yote pia ni Allah. Yahdi man yasha, Allah humuongoza amtakaye, ila sirati mustaqim, kwa njia iliyonyoka. Kwa ina maana kuwa hamtompangia Allah ni wapi mwelekee, bali Allah ndiye atakayewapangia na kuamrisha kuwa mwelekee wapi, na maadamu ashaamrisha, lenyu ni kutii amri, wala si kuanza kujadili jambo hilo na kulizungumzia kana kwamba yani nyinyi mlikuwa mnataka mshauriwe.
Ili ndio iwe hivyo ama mlivyoamua iwe hivyo? La. Waqala unasun min unas laqad surifat alqiblatu ila albayt alharam fakayfa a'maluna allati amilna fi alqiblati alula. Baadhi ya watu wakasema kwa hakika tumebadilishwa kutoka kwenye kibla ambacho tulikuwa tukielekea tukaelekezwa kwa kibla ambacho sahihi tunaelekea ambacho ni Baitul Haram. Hasa swali ni hili, fa kaifa a'maluna, yatakuwaje yale matendo yetu, wakimaanisha swala zao zile, allati, swala ambazo tulikuwa tukiziswali fil qiblatul ula, tukiwa tunaelekea kile kibla cha kwanza. Je, hizo swala ndio zitakuwa sasa zimekubaliwa ama zilienda patupu hivyo kwa kuwa tulikuwa tunaelekea kusiku? Kwa sababu kuelekea kibla ni katika sharti ya swala. Sasa ina maana kuwa hiyo sharti ya kuelekea kibla, je, ilikuwa imekosekana katika swala zetu na kwa maana hiyo sasa hazikubaliwi ama ndio vipi? Fanzala Allah, Allah akateremsha aya hii, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, wala Allah hakuwa ni mwenye kuzipoteza swala zenyu hizo ziende patupu hivyo kwa kuwa msilipwe eti kwa kuwa mlikuwa mkielekea Baitul Maqdis. Hapana, mtalipwa hivyo hivyo. Lakini sasa swali ni kuwa haya maswali ambayo wanaulizana wanafiki, Mayahudi, washirikina, kwa kuonesha kuwa hawajaribishwa na kule kubadilishwa kutoka Baitul Maqdis wakaelekea Kaaba. Je, kiini hasa ni nini ambacho kinaweza kikasemwa ya kuwa ndiyo sababu kubwa ya Allah kuleta hukumu hii ya kuwa wabadilishwe kutoka Baitul Maqdis mpaka Makka? Kiini kabisa na siri ni hii ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kad yabtali Allahu ibadahu bima shaa min amrihi, Allah huwajaribu na kuwapa mitihani waja wake kwa chochote anachokitaka katika amri yake. Al-amru ba'da al-amri, na si eti lazima akileta amri moja ikawa ndio mtihani kwao yatosha. Anaweza akaleta amri hii kama mtihani na pia akaleta amri hii kama mtihani. Liya'lama man yuti'uhu mimman ya'sihi, ili Allah awafichue, kwa sababu tayari anajua, lakini sasa awafichue na kuwadhihirisha wale wanaomtii katika dhahiri na katika siri, na wale wanaomwasi, ima ni katika siri lakini wanadhihirisha kuwa wanamtii, na hasasa hao wanafiki. Wa kullu dhalika maqbulun fi darajati al-imani, maqbulun fi darajati al-imani billahi wal ikhlas wa taslim liqada'i llahi, na yote hayo huwa yanakubalika hasa hasa kwa mtu ambaye ana daraja ya imani ya kumwamini Allah na ana ikhlas na ana sifa ya taslimu, ani kusalimu amri ya Allah inapomjilia, awe ni mwenye kufanyaje, kuikubali, na ile qadha ya Allah, hukumu ya Allah inapokuja pia awe ni mwenye kuikubali, wala si kuwa na dukuduku. Kwa hiyo ni mtihani ambao Allah aliona awape waumini ili apambanue. Huu mtihani uwe ni sababu ya kuwapambanua wale waumini wa kisawasawa ambao watatii amri bila ya mjadala mwingi, na wale ambao wataanza kuzungumzia jambo hilo vibaya. Wa akhraja Ibn Abi Shayba wal Bazzar an Anas qala, na Ibn Abi Shayba ampokea hadithi na hata Imamu al-Bazzar kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, alisema jaana munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alitujilia mwenye kutangaza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, huyo aliyetoka kwa Mtume akitangaza akaja akasema, innal qiblata qad huwilat ila baiti llahi, hakika kibla kimebadilishwa ikawa sasa ni waelekee Waislamu katika baiti llahi alharam, ani Kaaba. Waqad salla al-imamu rak'ataini, na hapo huyo mwenye kutangaza alipokuwa anawatangazia na Anas yuko pamoja na wale wanaotangaziwa, Walikuwa tayari washaswali raka mbili. Fasallau arrakataini albaqiyataini nahwa alkaaba, sasa wakaswali raka mbili zilizobakia wakiwa wameelekea alkaaba. Na hii ni kuonesha vipi masahaba radhiyallahu anhum walikuwa ni wepesi kwa kuitikia amri ya Allah na Mtume bila ya kuwa na dukuduku wala ushindani. Angalia, wanasikia habari hiyo wakiwa kwenye swala, hawakusema kwa madamu tushaanza na tulikuwa tujue, acha tukamilishe, kisha baadaye sana tutataka tuelezwe zaidi kwa ufafanuzi tuelewe, ndio sasa tubadilike. Hapana, kwa sababu hayo maelezo na matangazo yanaeleweka, na madamu yanaeleweka na kila mtu ashaelewa, kilichobakia nini ni kuyafanyia kazi. Kwa hakuna tena kungoja maswali mengi ama mjadala mwingi, hapo kwa hapo akabadilika. Na hivyo ndio vile atakiwa Muislamu yeyote awe anaposikia amri ya Allah, maadamu ashaielewa na ashaifahamu vizuri na anaweza akaifanyia kazi, basi asiwe na lingine isipokuwa ni moja kwa moja kuifanyia kazi. Ndio sababu Imam Ahmad ampokea hadithi na hata Al-Baihaqi ampokea hadithi an Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, innahum, yani ahla alkitab, hakika hao, Mtume anakusudia wale Mayahudi, la yahsudunana ala shay'in kama yahsudunana ala aljum'ati, yani hawatuhusudu Mayahudi kwa jambo zaidi kuliko wanavyotuhusudu katika siku ya Ijumaa na swala ya Ijumaa, allati, ani siku ambayo hadana Allahu laha wa dhallu anha, ani Allah alituongoza tukajua kuwa Ijumaa ndio siku bora katika wiki na tukaifanya kuwa ndio siku yetu ya ibada kubwa, siku ya Ijumaa, na hata tukaitukuza siku hiyo kama ni idi yetu ya wiki. Wadhallu anha, lakini hao nao wakapotea kwa kushika siku nyingine ambayo hata si katika masiku tukufu yenye fadhila katika wiki. Kwa hivyo walipogundua hivyo wakasa tena wanashindwa wafanyaje, lakini tayari ikawa washachelewa, basi ikabakia tu ni kutuhusudu sisi Waislamu. Wa ala alqibla, na pia kingine ambacho natuhusudu nacho ni kuhusu kibla, allati hadana Allahu laha, kibla ambacho Allah alituongoza tukielekee. Wadhallu anha, na hao wakapotea kwa kuelekea kwingine ambako si kibla hicho, na kwa sababu hicho ndio kibla ambacho Nabiullah Ibrahim nyumba aliijenga na kisha akaamrishwa atangazie watu waende kuhiji na iwe ndio kibla chao. Lakini sasa kisha baadaye wakaja kwa sababu moja nyingine, hao wanaelekea sasa kisichokuwa hicho kibla. Jambo la tatu ambalo pia Mtume akasema kuwa Mayahudi wanahusudu Waislamu na jambo hilo, wa ala qaulina khalfa al-imami amin, na pia kwa kusema kwetu nyuma ya imamu tunaposwali baada ya kumaliza suratul Fatiha kuisoma, tunasema kwa pamoja sote amin. Hilo jambo pia, hiyo sauti Mayahudi wakisikia, basi huwa inawaumiza sana na wanashikwa na hasadi ya mbaya zaidi. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata ndani ya hadithi ambayo tumeisoma, hadithi inayozungumzia kuhusu Mtume kuteremshiwa amri ya kuelekea Kaaba baada ya kuwa alikuwa akielekea Baitul Maqdis. Faida ambazo tunazipata kwanza, fihi sharafu nabii, hapa kuna kuoneshwa utukufu wa Mtume, wa karamatuhu ala rabbihi, na vile Allah anamkirimu mtume wake, haithu yu'tihi ma yuhibbuhu min ghairi sual, kiasi cha kuwa mtume anapewa na Allah anachokipenda hata bila ya mtume kuomba ama kuuliza kuwa afanyiwe hivyo, kwa sababu Allah hakusema kwenye aya kuwa mtume umeniomba nikubadilishe kutoka kwenye kibla hichi nikupeleke kibla hichi. Hakusema hivyo, bali alisema ni mtume tu alikuwa akiishiria kwa kule kuangalia juu, basi Allah akajua ya kuwa anachokitaka mtume na anachokipenda ni atoke wapi kuelekea Baitul Maqdis aelekee Maka, na Allah akamfanyia hivyo. Bali yasemekana kuwa Kabla ya hapo, kabla mtume kufanyaje, kuamrishwa aelekee Kaaba, wale Mayahudi walikuwa wakisema huyu Muhammad anadai kuwa yeye amekuja na dini mpya ambayo si dini yetu, na kisha anaelekea kibla chetu na mambo mengine anatukhalifu, mbona? Sasa ndio ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona kuwa anilao kama angeelekezewa, angeamrishwa aelekee kwingine ambako si penye Mayahudi anaelekea, ingekuwa ni bora zaidi. Mwanzo wa mazungumzo yetu tumesema ya kuwa ilikuwa mwanzo mtume jambo ambalo Allah hakumwambia afanye vipi ama asifanye vipi, na jambo la dini, yeye alikuwa anaamua afanye vile wanavyofanya Mayahudi. Hivyo ndio vilikuwa mtume akifanya, lakini ni mwanzo wa nini, wa mtume kuhama kwenda Madina. Lakini kisha mtume hukumu hii ikaja ikabadilika, ikawa sasa jambo lolote la dini anakhalifu Mayahudi na Manasara, na hiyo ndio hukumu ambayo mtume alikufa ikiwa sasa anaitumia mpaka leo. Tunafaa tuitumie hukumu hiyo ya kuwa sisi katika mambo ya dini hatufai kuafikiana na Mayahudi wala kuafikiana na Manaswara kwa jambo ambalo ni lao, isipokuwa labda ikiwa kuna jambo ambalo tumeambiwa tufanye katika dini yetu na likawa pia Mayahudi wanalifanya, sasa hapo sisi hiyo haituhusu. Lakini kwa asilimia kubwa mambo ambayo ni ya Mayahudi sisi tumeambiwa tufanye kinyume chake. Naam, kwa kuna hadithi nyingi tu zimekuja kueleza mambo mbalimbali ambayo yatakiwa nini mtu akiyafanya afanye kinyume na wanavyofanya Mayahudi. Sasa moja katika mambo hayo ni hili la kuelekea Baitul Maqdis. Mtume akawa khalifu hasa akaelekea Makka. Lakini pia katika hadithi hii tuona ya kuwa masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakiwapenda ndugu zao na wakiwasikitikia kwa jambo lolote ambalo litawakosesha kheri. Ndio sababu kapata wakawa sasa wanaanza kuwa na wasiwasi. Sasa wale ndugu zetu Waislamu waliokufa na muda wote walipokuwa kwa hai walikuwa wakiswali pamoja na sisi tukiwa tunaelekea Baitul Maqdis, na sasa tunaambiwa kuwa tusielekee huko, tuelekee Makka. Je, hizo sala zao zitakuwa ziko sawa na hata zile zetu pia, ama zina mushkil? Na kama zina mushkil, sasa ndugu zetu watakuwaje? Yaani walikufa hata hawapati thawabu hata moja ya swala kwa sababu ya kuelekea Baitul Maqdis. Kwa hivyo hili jambo la kuonesha kuwa masahaba walikuwa wanapendana na wanapendeleana kheri. Kwa hivyo hili jambo kuona kuwa ulize ili wapate kujua liko vipi. Lakini pia faida nyingine ambayo tunapata ni kuwa yaruhusika katika Uislamu, lakini zama za Mtume, kubadilishwa hukumu ambayo ilikuwa hivi ibadilishwe iwe vingine. Mfano kama tulivyoona kwenye Al-Kaaba, waelekea huko na ambapo kwanza kabla hapo walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Kwa hivyo inaitwa nasakh, yani kubadilishwa hukumu katika ahkamu za dini ya Kiislamu. Lakini pia hapa sasa kuna swala moja ambalo huzungumzwa katika masala ya nasikh wal mansukh, na swala lenyewe ni kuwa sunna, ani maneno au vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallama vinaweza kufutwa ama kubadilishwa na Quran, kwa sababu katika naskhi kuna naskhul Qur'ani bil Quran na kisha kuna naskhu as-sunna bil Quran. Yani kuna kule Quran, katika Qurani baadhi ya aya zifute baadhi ya aya, kwa Qurani imefuta Qurani nyingine, hii na ipo. Lakini sasa hapa kuna pia Quran, yani baadhi ya aya kwenye Quran zifute hadithi za Mtume, yani maneno ambayo Mtume alikuwa ameyasema ama vitendo ambavyo Mtume alikuwa ameyafanya. Sasa mfano wake ni hapa ya kuwa Mtume alikuwa akielekea huko Baitul Maqdis, lakini kitendo chake hicho kikaja kikafutwa na Quran. Lakini sasa katika hii hadithi kuna rad, ani jawabu kwa wale ambao wanadai ya kuwa Khabarul wahid ghair maqbul, eti habari ya mtu mmoja huwa ikubaliwi. Kwa ati habari mpaka iwe si ya mtu mmoja ndio ikubaliwe. Kivipi? Ni kwa sababu ya kuwa baada ya aya hii kuteremka, tuone ya kuwa maswahaba walikuwa kiswali sehemu fulani, na akaja mmoja tu katika maswahaba akawaeleza ya kuwa kibla kishabadilishwa. Kwa hivyo hawakusema kwa la, hatukuamini wewe wala tukubali mambo yako mpaka tusikie tena kwa mwingine, bali yeye tu peke yake baada ya kumsikia hivyo na wakakubali maneno yake na wakafanyia kazi maneno yake. Lakini pia katika hadithi hii na hata zile hadithi ambazo tumesoma baada ya hapo, yaonesha vipi maswahaba walikuwa ni watiifu na ni wepesi kwa kutii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri ya Allah, baada tu ya kusikia amri hiyo, bila mjadala wala ubishi wala ushindani wala uzito wote. Madamu ni jambo ambalo wanaweza kutekeleza, basi walikuwa wakitekeleza hapo kwa hapo. Na tumeona mfano mzuri wale waliokuwa kiswali kisha wakaelezwa na wako ndani ya swala, tena hawajaimaliza swala, wamesha swali raka mbili, zimebakia raka zingine. Walipoambiwa tu hivyo, wakageuka hapo hapo kwenye swala na wakaelekea wapi? Penye kuna Al-Kaaba. Kwa jambo ambalo linaonyesha wepesi wa maswahaba kwa kuitikia amri ya Allah na Mtume, jambo ambalo latakiwa kwa sote pia Waislamu tuwe hivyo. Unaposikia kuwa Allah amesema ama Mtume amesema jambo, basi kuwa mwepesi wa kulikubali jambo hilo na kuwa tayari kulifanyia kazi, hata kama hapo mwanzo ulikuwa ushazoea jambo lingine tofauti na hilo, lakini kwa vile ushajua kuwa amri ni hiyo ya Allah ama Mtume, basi unaelekea kufanya jambo hilo.